Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kusema kwa familia ya Mheshimiwa Timothy Bosire, Mheshimiwa, pole sana for the loss of your beloved wife. It is a sad loss. Mimi nakumbuka huyu mheshimiwa pamoja na gavana wangu His Excellency Ongwae pamoja na profesa pamoja na makaunti vile walipiga kambi huko Bonchari. Your Excellency, the Right Honorable Baba, this man really worked very hard to make sure that Bonchari ODM takes the day. I want to thank the entire team, Bati. So we feel your grief, we feel your loss, and I'm sure after all this ceremony, we just pray that God gives you strength. So tunaomba Mungu akupe nguvu, and you have heard the people need you. The family needs you. Mimi ningependa kusema kwamba Baba, as we head towards 2022, we the people of Gusii, we are behind you. We are the foot soldiers. Sisi ni vijana, tuko tayari kufanya kazi. Wale wanakimbia huku na kule, wanasema sijui nini nini. I'm praying we the soldiers, we the young people, tutajipanga na tumejipanga. First of all, we want to lock Kisii for ODM, the whole of Gusii community. Tunataka ikifika sasa tunaongea over 90%. Hii maneno mengine wanasema sisi hatujui. And therefore, Baba, tunakuombea Mungu. We pray God to give you strength. Our governor, His Excellency Ongwae, is here. Our able team from the headquarters. We are going to work very hard to ensure that you sit on that seat so that you can sort. We want you to sort the issues of this country. And finally, because of time, I want to say what we went through in Bonchari. It was a very bad experience, but I'm very glad that efforts are being made. Na tuheshimiane sisi. We are brothers and sisters. We don't want the same thing that happened in Bonchari to be repeated. I'm glad Baba's taken it up. We have the handshake, and we believe. Let's learn the lessons. Our brother, my friend, Dr. Matiang'i, hope he has learned the lesson. We are still having scars. So I will let our leaders, our seniors, handle the matter, but the scars, we will forgive but not forget. So thank you very much, Baba, and we pray that you guide us. The freedom we enjoy, the speeches that we make freely, is because of you, Baba. Thank you very much, and God bless everyone. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Osoro.
Asante sana.
Tupige.
Aya, mbuya mono. To the family ya my father, kwa sababu Mheshimiwa Timothy Bosire, kwa wengi ambao hamjui, Timothy Bosire ndiye aliniingiza kwa siasa. So today I've actually come to mourn my mother. Yule mzee ambaye aliketi na mimi na akanieleza vile nitafanya siasa na nitaingia, na mnaona siasa yangu ni almost kama yake, ni Mheshimiwa Timothy Bosire. Na the second thing about hiyo the whole issue ni kwamba pia ametoa mke mahali mimi nimetoa, kwa hivyo yeye ni semo wangu, na kwa hivyo tuko pamoja. Right Honorable Raila Amolo Odinga, Your Excellency Governor Nyaribo, Your Excellency my governor and my mame, na viongozi wote ambao wamekuja hapa. Baada ya kutoa pole kwa family, najua saa zingine huwa mnatuambia tuwe wapole sana, tusizungumze sana kwa maneno ya siasa, lakini mimi nikishika microphone sina sababu nyingine, kwa sababu mimi si mhubiri, mimi ni mtu wa kutoa siasa, na hiyo tu ndio nitasema tu kwa siasa, kwa maoni yangu. Nimesikiza sana viongozi wenzangu wakisema about the future, about 2022 and about everything. Lakini unajua Wakenya hapa ambao wameketi hapa si wajinga. Hapa watu wanajua ukweli.
Watu hapa ambao wote wameketi hapa Kisii wanajua ukweli. We have tried several means as Kisii people kukua sehemu tofauti tofauti. Tumejaribu sana kuwa pamoja. Wakati wa 2007 we voted for ODM to the last man and we lost. 2013 we voted ODM to the last man and we lost. 2017 we voted again ODM 60% and we lost. My friend, we can't again vote for a losing or a falling ship again in the next election. There is a history of failure and losing, na hatuwezi enda hapo tena hiyo wakati mwingine, kila wakati. Ya pili, nimesikia my brother Sifuna akisema hapa viongozi wengi hawajui maneno ya bottom up ambao wana support bottom up. Wakili Sifuna ni rafiki yangu sana, wacha nimkosoe nimwambie namna hii. The language we are speaking, the language we are speaking about bottom up and the language you are actually speaking about healthcare ya kijiji, they are almost the same. Ni vile nyinyi mmekuja tu baadaye, baada ya kuzunguka kuuza BBI mkasahau kuisema mapema. Sasa baadaye after the ship has sunk, sasa ndio mmegundua haya. Now let's talk about the seriousness ya vitu zingine kama bottom up na healthcare. I want to tell you, gentlemen and ladies, when we talk about bottom up, what we mean is simple in basic terms, and especially on education. Wakati the national government is funding, for example, shule ya Alliance Boys, we should also think on how we can fund with the same amount of money hii shule ya Nyambaria Boys, Gekano na hizi zingine za hapa Nyamira. The same amount, so that students in Nyamira do not struggle kuenda Alliance on the study class 8, wajue kwamba acha hata mimi nifanye bidii niende secondary school ya Nyamira County. Those are some of the things that we are talking about when we talk about bottom up. And because the things are almost similar, I request Baba waketi chini sasa, kwa sababu hata ile sink ingine ya NASA imekufa, kuja sasa shikana na William Ruto, ndio hawezi kufa, aendelee tu mbele namna hiyo, useme William Ruto tosha, alafu tuendelee mbele. Kwa hayo machache na mengi niseme hii, Mheshimiwa Timothy, you are a friend to Dr. William Ruto, na wakati nilikuwa nakuja hapa aliniongelesha na akaongelesha Mheshimiwa Nyamoko na akasema pole, yeye ni jirani yako kule Karen, na ametupatia 200,000 ambayo tutakupatia tukisema pole hapa, na akasema wakati huo mwingine baada ya matanga kuisha hapa tutakuja Kitutu Masaba kuuza UDA na kuleta maendeleo, si matanga peke yake. Asante sana.
Asante. Asante Mheshimiwa Osoro. Asante Mheshimiwa Osoro. Wakati huu nitawaita wale wajumbe ambao wametoka nje ya the two counties. Nimeona mwenzangu Mheshimiwa Gladys Wanga, nimemwona Ong'ondo Were ambao ni neighbor ya constituency yangu ya North Mugirango, Otiende Amollo, na wote ambao sijapata nafasi ya kuwaona ili wakuja hapa watoe rambirambi zao. All the members of parliament from outside the two counties, is your turn, Mheshimiwa Ong'ondo Were.
Thank you, Mheshimiwa. Kwa niaba ya watu wa Kasipul and on my behalf, nimelete pole yangu kwa the Bosires. Pole mzee, tunajua pale umepitia ni ngumu sana. Kwa hivyo ukae na amani na watoto. Mimi kama mjumbe na tena politician, ningeomba ni comment kidogo kwa mambo ya siasa. Imekuwa vizuri kwa jamii, sisi kama wajamii wa Nyanza tuwe pamoja vile tumekuwa, ndio in future tuone kitu mzuri. Hata kwa boma iko heshima, iko mambo watoto waongei. Baba is a living testimony, a legal entity with perpetual succession.
Na ndio nyinyi umeona wakati Kenya ilikuwa inaenda kombo, baba akanyamaza na amani ikaingia. Na ukisikia baba anazungumzia rural economy, it is just an improvement of devolution. And record and statistics does not lie. Wale sasa wanakuja after 10 years ndio sasa wanafikiria mambo ya wananchi huko chini. Je, kwa hiyo muda yote umekuwa mawaziri, umekuwa kwa number 2, je, ulikuwa wapi for the last 10 years? Kwa hivyo kitu ile tunaomba Wabagusi tuwe pamoja, tujenge region yetu, ndio tutoke kama jamii moja, ndio tutoe baba tuface wananchi ya Kenya, ndio baba aingie Ikulu, kwa sababu Ikulu sasa inataka leader ile amekomaa. Kwa hivyo sisi kama mjumbe mdogo kuaga na heshima, ukikuja kwa mazishi vile unazungumzia leadership. Lakini asanteni sana, na mzee ukae na amani. Asante sana.
Asante, asante Mheshimiwa.
Asante sana abantu bambinto mbiamore. Mbiamore naende. Muko salama? Asante sana kwa familia ya Mheshimiwa Bosire ambaye ni rafiki yangu sana. Tumefanya na yeye pale bungeni. Poleni sana kwa kupoteza mama. Nimesoma zile tribute ndani ya ile program tuko nayo, na nimeona vile watoto wamezungumza, vile wewe umezungumza, na ni mama ambaye alikuwa mumependana. Na may God give you comfort to Bosire and the children. Kwa baba na wale viongozi wote ambao wako hapa, tumewapea ile heshima ambayo inatoshana. Mheshimiwa Bosire, wewe ni mtu mkakamavu na mtu mkakamavu kwa vita. Nakumbuka tukiwa na yeye katika ile bunge iliyopita, tulikuwa tunapambana pale na wale watu ambao walikuwa pande ile, na tulikuwa tunapambana kwa sababu ya mambo ya ufisadi na ile mambo ambayo ilikuwa inatendeka ile pande ingine, na ilikuwa inasukumwa sana na yule mtu ambaye Osoro amekuja kutuambia mambo yake hapa leo. Na mimi nashukuru sana watu wa Abagusii. Nyinyi ni watu wa mstaarabu sana, niko na staarabu kwa hali ya juu, kwa sababu mtu akizungumza mambo ya kizungumkuti namna hii namna hii, mnaangalia tu yeye namna hii, na lakini mnajua hii mambo anazungumza ni mambo tu ya kupitia. Na nimewashukuru sana kwa sababu yani you are people who have graduated in that class of kuangalia watu wanafikiria hao ndio wanajua zaidi ya wengine, lakini mnaangalia namna hii tu, mnapima hao kwa sababu wanatupima akili. Unajua huyu baba ambaye ameketi hapa leo, wakati alikuwa Minister for Energy, ndio tulianza mambo ya Rural Electrification Program ambayo ilileta stima katika vijiji zetu. Ndio ilileta ile inaitwa KeRRA, ile ambayo imeleta barabara mashinani. Ndio ameanzisha ile devolution ambayo imeleta pesa mpaka mashinani zaidi na zaidi. Na sasa hii alikuwa anasema ndani ya BBI tuongeze hiyo pesa itoke 15% iende 35%. Mtu wa mashinani apate pesa. Osoro na wenzake wanasema no, no, no. Sasa hii wanakuja hapa wanasema ati oh, sasa tuende bottom up. Bottom up hii mambo ya kuongeza nini inaenda juu na hii inaenda namna gani? Na hao wenyewe hawajui kueleza, wakitubeba ufala hao watu hawa. Unajua sisi tunajua hii maneno yote, na hapa Gusii wanajua mahali tunaenda kama nchi, na kuna ile tsunami ambayo inajipanga, watu wanakuja pamoja, baba anaunda na anaunda na anaunda, na itaanza mwendo. Sisi watu wa Nyanza tutazungumza wiki ijayo, watu wa Western watazungumza, watu wa Coast watazungumza, Kenya nzima itazungumza. Hii mambo ya wheelbarrow haitapata nafasi hii nchi. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Gladys for that.
I come here to bring condolences from my wife and the people of Rarieda. I knew Mama Jane about a decade ago. At that time, I was representing Honorable Bosire in his petition. Actually, it was a petition against Honorable Nyambati, tukamwangusha huko kwa koti. And I can confirm what Honorable Nyambati says, that at that time, I have never seen a wife who's so dedicated, who never missed a single session of court. And she was actually handling hundreds of supporters who were coming to support Honorable Bosire. I think she was a great lady. May her soul rest in peace. Having said that, I want to assure Honorable Osoro, because he also happens to be my client. I won for him a petition recently, so I can give him legal advice. I want to assure him, first of all, that there is nothing like BBI is dead. We are only now having 18 days, and we are confident that on 20th of August, the BBI train will resurrect and we will run with it like hell. Actually, as soon as Honorable Bosire is done mourning, we will invite you to come and join us. So you use BBI as a warm-up to that other thing they are telling you about Nyamira 2022. Having said that, secondly, again I heard Honorable Osoro talking of bottoms up. Sometimes they call it bottom down, sometimes it's bottom sideways. Na tena kwa Kiswahili ni mbaya sana, so let me stick to English. Let me assure you, and Senior Counsel Okong'o Omogeni is here, under the constitution that we have currently, the president and the deputy are joined in the hip. It's a joint presidency. You cannot be in the presidency for 10 years, then you suddenly wake up and tell Kenyans, now I've discovered what I should have done 10 years ago. That is lying to Kenyans. The only person who will help this country from where it is right now is Raila Amolo.